Kwanza yani wanaume asilimia kubwa hawaliziki, kwa sababu mwanaume utahangaika kumfanyia kila kitu, lakini mwisho wa siku atakusaliti.
Umewahi kusalitiwa?
Yeah.
Maisha kweli kweli.
Ndio, nishaisalitiwa.
Ilikuwaje?
Ambapo mwanaume nimetoka naye kijijini kabisa, nimekuja naye mjini kutafuta maisha, ambako wakati huo hana kitu chochote.
Wewe ulikuwa na kitu?
Yani wote tulikuwa hatuna kitu, yani tunaanza kufanya kazi kwa watu, mimi naenda kufua kwenye nyumba za watu nguo, ndo napata chochote kile, mradi mtoto ale ashibe. Lakini mwanaume naye akawa na kazi ya kubeba matakataka kwenye nyumba za watu. Anapeleka huko, anaenda kumwaga huko kwa ajili mfano riziki ipatikanike. Lakini tumeendelea hivyo, tukawa tunavumiliana shida na raha, na wakati akiwa hana hela ananiambia niwe ndo mke kila kitu, sina mwanamke mwingine. Mungu kaja akatujalia bwana, tumepata chochote kitu. Huo usaliti wake ulikuwa mkubwa hatari. Yaani sikutegemea mpaka siku ya leo. Yeah.
Ikawaje, analisalitije? Ulimfumania au uliona message au ulifanyaje? Ukaona message?
Kwanza kabisa mtu anayekusaliti unaanza kumuona mapema. Kuna baadhi hata yale maelewano ndani ya nyumba yanaanza kupungua taratibu. Wewe mwenzangu vipi? Hamna. Mara saa nyingine naenda kuangalia mpira. Sijui mara naenda wapi wapi, sijui nani nani kaniita. Na simu kabisa unaona simu zinapigwa anaongea na wanawake. Na haogopi hata ile aibu ya kusema pana mke wangu nisipokee simu.
Lakini tunakumbuka alikuwa anabeba takataka na wanaokaa nyumbani na takataka mara nyingi ni wanawake. Labda ndio alikuwa anampigia bwana njoo bebe takataka.
Hapana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa yani kila kitu anachokifanya mimi ananiambia. Kuna nyumba fulani leo naenda kubeba takataka na mimi namwambia kabisa kuna sehemu naenda kufanyaje kufua. Sawa sawa. Tunaacha watoto wetu wakorogea uji hapo wanakunywa. Hivyo yani. Lakini mwisho wa siku
Kutoka kijijini kuja huku ni kwa ajili ulikuja kwa ajili ya kutafuta tu maisha, kwamba mmekuja wote siku moja au ilikuwaje kwaje au mlikuja kukutana huko?
Alitaka kuja yeye mwenyewe peke yake. Lakini nikamwambia sitaki, mimi nataka tuondoke wote.
Mlikuwa kijijini wapi, mkoa gani?
Hey, yani huko ndani ndani Dodoma kule ndani ndani kwa huko ndani ndani kabisa.
Wangu huko.
Ndani ndani kabisa kwenye milima huko. Nikamwambia wewe huwezi kuniacha peke yangu. Tutaondoka mimi na yeye mguu kwa mguu.
Unataka ukaione Dar es Salaam?
Bado sijui hata Dar es Salaam. Naionaka tu kwenye TV. Tena sio kwenye TV, wakati kule kwetu si hamna TV, hamna hata umeme. Ndugu yangu ukiona mtu mwenye kisimu kikubwa kubwa hivi ndo naangalia hivi. Hivi kumbe Dar es Salaam ndo ilivyo.
Ulikuwa unajua ikoje Dar es Salaam?
Mimi yani nilikuwa sijui, ndo nilikuwa nikiona hivyo nakwambia yani yeye Mungu na mimi nisaidie hata siku moja nije nifike. Kwa hiyo alivyoniambia ngoja niende Dar es Salaam nikatafuta, nikamwambia we huwezi kuondoka peke yako, katafuta mashamba tuondoka wote mimi na wewe mguu kwa mguu.
Mkafika sasa Dar es Salaam. Maisha yalikuwaje siku
Yalikuwa magumu, tulienda kwenye nyumba ya mtu tukaomba sehemu ya kuishi.
Sio mlipanga?
Tulipanga wapi? Tuna hela hiyo ya kupanga. Hey. Tulivyoomba pale yule mama naye tunashukuru, alikuwa mama tu mama hivi na kizeezee fulani hivi kuna kamme zake. Wakasema basi waachie huko bandani wakae. Kulikuwa na banda kwa kama banda la kuku.
Mpaka sauti.
Basi kulikuwa kama na banda fulani la kuku. Akasema waache huko wakae, tukafagia na mume wangu. Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, sio siri.
Na wazo la kwanza kufua na mwenzako kuzoa takataka lilikujaje?
Baada ya maisha akatoa yametupiga kweli kweli. Ndo kashauriana, mimi nikaanza kutembea kwa watu. Mimi nafua nguo na mwenzangu naye akawa akisangina anaweza akaenda kwenye nyumba ya mtu. Naombeni nani kama kuna matakataka yote mimi nabeba. Ndo akawa tufanye kama ndo tulikuwa nayo ndo kazi zetu jamani.
Tuende sasa kwenye usaliti.
Usaliti baada ya yani usaliti ulianza hivi. Kwanza sitaki hata kukumbuka kwa kweli. Yule mwanaume alikuwa akaanza kwanza, baadaye akaendelea kubeba tukawa kama na shilingi 15,000. Sasa katika kupata ile 15,000 nikamwambia mwenzangu, kule kukaa bila mawasiliano hatujui hata ratiba za nyumbani zikoje kule nyumbani tulikotoka kijijini. Nunua hata simu, hata ukiona teja yote anapita nunua, tupate mawasiliano, hata tuwe tunawasiliana wapi?
Simu ya wizi.
Ehe, kule nyumbani. Sasa tutafanyaje? Dukani uwezo wa kwenda kununua dukani hatuna.
Haya sawa.
Ikabidi akafanyia akasema sawa, ngoja nitajaribu kuulizia. Kweli kazunguka zunguka akapata kasimu. Tena kile kisimu alikinunua 13,000. Yule mtu alikuwa anauza 15,000, akanunua 13,000, akaja nacho. Baada ya hapo tukaweka laini. Sasa laini kumbe mwenzangu aliandikaga namba pembeni kwenye kikaratasi. Akaniambia mama fulani, angalia pale kwenye begi mle Kuna vinamba namba mle niliweka, baada ya kuangalia nikamletea, ndo akaanza kuwapigia simu. Kumbe baada ya hapo tukawa tunawasiliana tu, wanawasiliana nyumbani, tripu ya mwisho kumbe akaanza kuchukua namba za wenzetu bwana wa Dar es Salaam. Sisi wa shamba, akaniona mimi sifai.
Na ulikuwa unafaa, ulikuwa ufai kweli?
Sasa tayari jamani kashafika mjini, anavyoenda kubeba takataka utasikia jamani wewe mkaka mzuri hivyo sijui nini, hebu nipe namba zako. Ndio tayari chanzo cha kwanza kupeana namba.
Lakini ni kweli wewe ulikuwa na mambo fulani ya kishamba kishamba.
Mimi wakati jamani nimetoka kijijini kweli jamani, nyie wote tulikuwa shamba, au usiniambie mimi nilikuwa mshamba, wote tulikuwa shamba. Basi ndo akaanza mara anapigiwa simu usiku wa manane, hata kama tumelala anaweza kupigiwa simu na wanawake, yani anaongea bila hata uoga wowote. Sasa kila nikimuuliza huyu nani? Wewe naye mpaka ufanye kujua. Sasa ndugu yangu usiniambie huyu naye nani? Baadaye akaanza kusingizia ni watu wa nyumbani. Kaambia mbona watu wa nyumbani maongezi unayoongea mtu wa nyumbani anajulikanika na mtu wa pembeni anajulikanika, lakini maongezi unayoongea kama sio mtu wa nyumbani, kama ni mtu mwanamke, wewe na ushaanza mawivuivu yako mama fulani. Kaambia
Na ukiangalia wewe huna wivu.
Ikabidi nikafanyaje, nikavumilia we. Tilipo ya mwisho nikasema siku hiyo sasa kaenda bafuni kuoga. Mimi nikavizia simu yake kuja kuangalia message, sijui mpenzi wangu nimekumisi, leo tukutane, sijui jana tulipokutana jana, sijui nimeenjoy, sijui manini, yani takataka. Ikabidi ile simu nilivyoisoma tayari mimi kuswajua tena ile haraka haraka nikakurupuka, alivyotoka bafuni, alivyokuja tukaanza kugombana. Hii message ya nani? Hii message ya kuna mtu kakosea namba. Sijui nini na nini. Nikaona huu na ameisave kabisa.
Amekosea namba na amesave.
Tena kaisave hani, sijui hani, sijui sweet, my sweet bwana, Kiingereza nacho ndio hivyo. Kasave Kiingereza Kiingereza vile, nikamwambia ndugu yangu sasa hivi umesoma mpaka una save watu Kiingereza.
Kwani hamjasoma sana?
Yaani hatujasoma. Mimi kwanza kama hapa mimi nimeshia darasa la pili.
We.
Ajira ilikuwa ngumu ile kwenda kwanza, hata ile kwenda mpaka shuleni ni mbali, utoke huko mlimani uteremke mpaka shuleni. Nimeishia tu la pili. Ila mwenzangu ndo kidogo kajitahidi jitahidi.
Piga piga kidogo mpaka darasa la sita.
Kasoma la sita, amna, yeye mwenzangu kaishia la nne tu. Sasa mimi la pili, yeye mwenzangu la nne. Kidogo mwenzangu anaelewa.
Kweli mlikutana eh?
Basi baada ya hapo mwisho wa siku tumeishi ikaja baadaye kama Mungu tu aliniambia hebu pita mtaa fulani, kupita ile akawa ni kapita, sijui nikawa nasikia kama sauti yake yeye mwenyewe anaongea. Nikasema huyu si baba fulani huyu. Ikabidi nikasimama, kusimama pale getini, nikaona nimesimama, nikaona baadaye wanasindikizana na mwanamke.
We.
Baada ya kusindikizana na mwanamke nikamwangalia. Sikupenda hata kugombana naye wala nini. Nikasema tu atakuja nyumbani. Maana kwa kule nyumbani tumefundishwa ukiona mwanamume kakosea usianze kugomba, yani ile kufaidisha watu barabarani.
Hivyo alikufundisha.
Kwa hiyo ikabidi nikasema tu akifika nyumbani nitamuuliza.
Karipia.
Siwezi kumkaribia, mimi nitamuuliza tu, ndugu yangu, mbona sikuelewi? Kweli alikuja, alivyosindikizana huko alikuja nyumbani, alivyokuja yani akawa kama mkali mkali sasa. Kwa sababu kosa kafanya yeye afu anakuwa mkali na mimi. Chakula kiko wapi? Sijui nini na nini. Nikamwambia chakula hiki hapa, nikamtengea. Tena siku ile nilimkaribisha kimahaba hatari. Akanawa maji akala, alivyomaliza nikamwambia ndugu yangu, nimekuona ulikuwa na mtu. Yule ni nani? Yule alikuwa kanipa kazi ya kubeba takataka, ndo akawa sasa akaniambia ngoja nikusindikize, ndo akawa ananisindikiza. Tukamwambia mmesindikizana mpaka mnashikana mikono kweli? Hamna tu, hamna shida yoyote wala nini. Nikamwambia haya poa, hamna shida. Nikanyamaza. Nikaendelea hivyo hivyo na tabia zake akaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku mimi bwana kwa kweli nilimfumania. Akasingizia hivyo hivyo anaenda kwenye hiyo hiyo nyumba, mimi nikaenda taratibu. Kweli kumbe ameingia, wameingia ndani chumbani huko. Mimi nikaenda wale majirani wakaniambia yuko ndani. Sasa unajua amefungulia redio hawasikii huku nilivyouliza majirani. Niliingia moja kwa moja ndani na mlango alikuwa hawajafunga. Kwenda kule ndani nikamkuta. Kaambia kaa baba fulani ndio kazi unaoifanya.
Kweli ipo kazini.
Nani amekuelekeza huko eh? Nani amekuelekeza huko? Eh? Wewe mwanamke unanifuatilia fuatilia.
Anataka kunipiga, wale majirani kweli walinisaidia. Usimpige, wewe ndo una makosa. Kumbe huyu mke wako, alafu unafanya vitu kama hivyo, sijui ni nani. Wakaanza kumgomba sasa majirani. Ikabidi mimi nikaondoka huku nikiwa nalia, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kaambia aha, hivi nitakuwa mjinga kiasi gani?
Yaani kama kudanga unaweza.
Na mimi nikaanza ndugu yangu. Nikaanza kuoga, navaa vizuri na sheni. Kuna wanja nachukua na mimi najipitisha pitisha kidogo humu nini. Sasa alipokuja, mama fulani naona sasa hivi umebadilika unaanza kupendeza. Nikamwambia kawaida tu.
We, na jinsi hapo.
Na mimi namvimbia nikamwambia kawaida tu. Haya. Nikawa natembea tembea zangu. Kakutana na mtoto mzuri.
Chefua.
Yule kaka kaanza kunisalimia mambo. Sio kaka, kwanza mtu mzima kidogo size ile. Kwa matumizi ya ndani anafaa. Nikimwangalia nikimpimia hivi naona huyu anafaa. Mambo vipi? Nikamwambia poa. Hivi una simu? Nikamwambia hata sina simu. Unakaa wapi? Kamtajia nakaa kwa mzee mmoja hivi, mzee alikuwa anaitwa mzee nani?
Hapo kwa hiyo nyumba mlifikia bure. Yaani hapo mmeshaanza na kudanga na hata chumba tu kupanga mwezi.
Bado sasa pale tumeshakaa, yule mtu katupokea kama ndugu yake.
Sasa yule mwenzako anaanza kuchepuka kabla hata hajapata hela ya kupanga.
Ndio hivyo tuliendelea hivyo hivyo tu basi.
Na ngoja kwanza nikuulize hapo hapo swali. Wewe umesema ulifundishwa kwamba mwanaume akigombana naye itakugombana naye barabarani atakuja nyumbani. Hawakukufundisha kwamba itakiwa ushike simu ya mwanaume?
Kushika simu ya mwanamume? Alinizuia lakini tulipo mwisho nikaona ngoja niishike we.
Wewe ina maana mafunzo na mafunzo na wakubwa wako wao yapokee.
Sasa kuna vitu alikuwa ananifanyia live naviona.
Haya, wewe ulifanya kosa kubwa, kwa nini unamfumania mume wako? Maana unamkatisha mume wako starehe.
Sasa mi we. Na kati mimi ndo mke wake, sijamkatia starehe kwa sababu mimi ni mke wake.
Ni mke wake, kwa nini usitulie nyumbani?
Siwezi kutulia kwa sababu mimi kabisa nimefumania mara ya kwanza nimemwona.
Maana wewe ndio ulikuwa unayatafuta. Mara umpekue kwenye simu, mara umfuatilie kwenye kazi zake.
Si mume wangu. Mbona yeye mwenyewe nikikosea kosa lolote anaanza kuniuliza.
Wewe ni mke wake, mume na mke si tofauti.
Sorry jamani, mimi mke wake. Kwa hiyo nina haki.
Una haki ndio, lakini mke si anatakiwa tulie nyumbani. Wewe utampangia mmeo. Je, kama yeye anataka mwanamke mwingine?
Siwezi. Kwanza baada ya kupata huyo mwanamume nakwambia, hey, nilienjoy naye akanunulia simu touch. Akaanza kunifundisha sasa kuigiza kuitumia.
Ulienda nayo nyumbani simu?
Simu nilikuwa naificha, ndio nimeenda nayo nyumbani naificha. Naificha, mume wangu akija naifunga. Ili sije ikaita akajua mwanamume.
Na wewe jamaa yako alikuwa anajua kama una mume wako.
Anajua.
Sasa yeye kwa nini asinani asikoe yeye au uachane na mume?
Sasa usubiri kwanza story. Mahaba yaliendelea we, ya yule mwanamume pembeni. Endelea we. Baadaye akaniambia sasa wewe, namba uachane na nani? Na huyo mwanamume. Na mimi nikiangalia nimempenda. Kwanza kanunulia touch kwa mara ya kwanza kushika touch.
Wewe. Touch inamaanisha smartphone.
Nikiangalia
Kipindi hicho zinaitwa touch au ndo mpaka leo mnazitaga touch?
Sasa ndugu yangu, sasa mimi hata majina najua, sasa mimi naita touch kwa sababu niambia hii simu kubwa hii inaitwa touch. Kwa hiyo sijui ni smartphone au sijui phone hiyo, mimi sijui. Basi baada ya kununuliwa hiyo simu, kaniambia mimi nataka nikuoe. Nikiangalia
Kwanza mmeo alikuwa unampenda.
nani mume wangu? Nilikuwa nampenda zamani, alivyoonyesha usaliti nikaamua kumwacha.
Yeye alikuwa anakupenda.
Sasa yeye nimwambia aendelee na huyo mwanamke wake anakoenda. Nikawa namnyima mpaka ndani. Simpi. Aende kwa mwanamke huyo niliyomfumania. Tukaendelea hivyo, baadaye nilitoroka kusema kweli.
Kwa mmeo au kwa
Kwa mume wangu nilitoroka. Tena nilitegea kati kaenda kazini. Kwanza nikawa napeleka leo napeleka kinguo, leo napeleka kwenye kinani kimkoba, napeleka vinguo na viacha huko. Kesho tena nabeba vinguo tena navipeleka kule na viacha kule. Mwisho wa siku nikaamua kutoroka kabisa. Lakini mwanaume nimetoroka ile nguo kuzipeleka taratibu kwa ajui.
yeye ulivyokuwa unapelekea? Kwani wewe mwanaume yeye alikuwa ana nyumba au alikuwa amepanga chumba au ilikuwa?
Yule alikuwa na nyumba. Sio nyumba lakini ambayo nyumba. Ni kanyumba tu cha kawaida. Cha kumkizi yeye tu.
Anakaa peke yake na unasema ni mtu mzima.
Anakaa peke yake. Alikuwa anakaa peke yake, mke wake alifariki.
Ulimuuliza akasema amefariki. Watoto?
Watoto wake ni wakubwa, wengine wako nje za nje huko Ulaya huko. Basi mimi nilitoroka. Baada ya kutoroka yule mwanaume nikaanza naye, tukawa tunaishi wote. Yule mwanaume wa huku nyumbani niliyomwacha sasa mume wangu kabisa. Akaanza kunitafuta, katafuta. Akapiga simu nyumbani kule, nyumbani wakasema hajafika huku. Sasa mama akaanza, mama yangu sasa mzazi mimi.
Tunamtaka mwana wetu, yani kama umempoteza sisi hatu tunataka, kwa sababu mamangu alikuwa ananipenda.
Ndio. Na hajui kama wewe unasalitigi.
Alikuwa bado hajui. Sasa na mimi anajua kwa sababu maisha yetu yalikuwa ya shida na mimi yani tuliondoka hata pale maisha yalikuwa magumu. Basi baada ya hapa kuja kujua, mwisho wa siku tu nilienda kwa yule mwanamume. Nikamwambia hebu twende, nikaenda na huyu mchepuko wangu ambaye nilikuwa naishi naye sasa kashakuwa mume wangu, nikaenda naye kwa yule mwanamume nikamwambia mimi kuanzia sasa hivi siku.
Kwanza nani aliyekwambia kwamba utoroke kwa huyo mwanaume? Ni wewe mlishauriana wewe mwanaume wako au ni wewe mwenyewe uliamua mwenyewe?
Mimi mwenyewe niliamua, na yeye pia mwanamume aliniambia wewe bwana achana naye.
Na wewe kwa nini ulishawishika sasa kuachana naye?
Sasa nikiangalia kule kuna vitu vizuri. Kwanza kanunulia tachi. Kanunulia tachi.
Haya sawa
Basi nikaenda kwa huyo mwanamume tukawa tunaishi wote. Mwisho wa siku nikamwambia mwanamume hebu twende kwa yule mwanamume wangu wa mara ya kwanza. Tukaenda naye yule tutoka naye kijijini. Kwa hiyo mafulani umeamua kunisaliti. Sio na nikamwambia, umesahau ya kwako ulikuwa unanifanyia. Wewe mbona ulinisaliti nikufumania kabisa ndani? Kwa na mimi ndo hivyo. Huyu ndo sasa hivi ndo mume wangu. Oh, wakaanza anataka kuanzisha eti ugomvi kupigana na yule mwanamume wangu. Nikamwambia we tena usimpige, mwache hivyo hivyo. Tena la sivyo yani usimpige kabisa, huyu sasa hivi ndo mume wangu. Basi baada ya hapo tukaondoka. Tulivyoondoka ndo kama leo niko naye yule mwanamume, niko naye mpaka sasa hivi niko naye na nimemzalia watoto wawili. Yule kule nilizaa naye mtoto mmoja.
We. Na sasa inaweza kawa naona hapa inaweza kamuuma roho akaja kuanzisha fujo.
Afanyaje? Aje anzishe fujo ya nini? Mbona mimi nilimfumania sikuanzisha fujo? Nilimfumania sikumwanzishia fujo. Aje aanzishe fujo ya nini kwa mume wangu huyu? He.
Mnaishi maisha ya rasta. Mnaonekana mna raha.
Ndugu yangu mpaka sasa hivi najua kuvaa hata hivi. Hem niache kidogo.
Unabandika mpaka dhahabu kwenye meno.
Wewe. Unajua maisha yamebadilika.
Hebu mwambie maneno machache ex wako.
Ex pumbavu sana. Ex pumbavu sana, hata sikupendi na kuchukia, yani nakuchukia kama njaa ya asubuhi. Sikupendi tena. Na hilo komwe hilo.
Mwambie raha unazopata kwa mpenzi wako.
La nazipata kwa mpenzi wangu huyu acha tu. Kuliko hata mwenyewe kwanza hata unifikiche. Kwanza nilikuwa nakaa naye nini kwanza? Kitu gani kwanza kikubwa ambacho nilikuwa nakaa naye na kuvumilia, tunakaa na njaa navumilia. Kumbe wanaume wapo tu wa maana wanaojua kutunza. Ex koma.
Unamkumbuka kwa lipi? Umemmiss kwa lipi?
Siwezi hata kumkumbuka kwa sababu hamna cha maana alichonunulia zaidi ya kuteseka tu.
Hujammiss?
Aka. Sijawahi kumwazia.
Hata hiyo hata mara moja ile.
Sijawahi kumwazia kwenye maisha yangu.
Wanasema waliozaa waachane.
Haja mwanae tu, si nimemwacha mwanae.
Mbona watu wanatuzuia sana kuhusu kuoa single mother? Wanasema watu ambao tayari wameshazaa lazima akikutana na baba wa watoto wao kuna mambo yanaendelea. Afu unatuambia huyo mtu wako sio. Hii ikoje?
Bana, mimi nampenda mume wangu huyu hapa bwana. Haya mengine wewe achana nayo. Ila mimi nampenda mume wangu huyu hapa. Kwanza naishi vizuri.
Lakini hizo kesi kweli zipo za kwamba mtu anakuwa single mother ameolewa huko lakini na kwa yule aliyeachana naye bado anataka.
Hiyo ipo.
Ni kwa nini labda inakuwa?
Bana, mimi bwana kwa kweli jamani nyie.
Au ndio kuachana kwa mazuri kwamba tuliachana tu vizuri. Kuachana sio uadui.
Inategemeana. Inategemeana. Mmeachanaje?
Mkiachana vizuri uhakika.
Mimi siwezi kurudiana naye, we, siwezi kurudiana, siwezi kurudiana.
Sasa mmeachana tu vizuri.
Hata kama ile tukutane tu habari kwema. Labda naweza kumuuliza hata siku hiyo nimemiss mwanangu siupo kwake. Mtoto anaendeleaje au unakuja kutembelea nimuone mtoto basi. Lakini masuala ya kurudiana naye ex. Jina lenyewe tu ex.
Lakini kuachana sio uadui.
Tukutane njiani sio uadui, tukutane njiani tusalimiane.
Ndio si mnaweza mkaachana mkabaki tu marafiki.
Kawaida, kama ni kawaida sawa.
Mnatembeleana.
Ila naye sizidi sana kuja kwa mume wangu.
Katika tu kusalimiana, labda siku amekumisi.
Kwanza ex wangu sitaki awe na mazoea na mume wangu.
Ila awe na mazoea na wewe
Hata mimi mwenyewe sio sana. Tuzoeane kwa ajili ya swala la kuulizia mtoto tu.
tu. Na mwenyewe mwenzako alifanikiwa kuoana na yule jimama lake.
Nani huyo? Kwanza kumbe tripu ya mwisho kumbe yule alikuwa mke wa mtu naye. Lilipigwa. Lilipigwa, lilichaniwa nguo mpaka sasa hivi lilikuwa na maalama alama hatari. Alipigwa, alifumania, kumbe mumewe mwenye yule alimwambia mimi sina mume. Kumbe mumewe akaja akamkuta, alimfumania hatari, walipigana.
Kwa hiyo ex wako alikuwa ling'ombe.
Ng'ombe tu hilo la kukung'utwa. Acha umalaya. Nimwambia acha umalaya ndugu yangu. Tumetoka kijijini, maisha magumu, tumevumiliana. Tipu ya mwisho unanisaliti? Ndio chakula kitaka hicho.
Lakini mbona kama roho bado inakuuma?
Mimi aka. Mimi hata
Wewe inaonekana roho inakuuma alivyokusaliti.
Iliniuma kipindi kile kwa sababu nilikuwa sijui wanaume pembeni.
Ah, ulikuwa hujawahi kumsaliti.
Ah, sijawahi kumsaliti. Ndio maana roho iliniuma baada ya kuona kuwafumania kabisa, baadaye naona tena kabisa wanasindikizana na huyo mwanamke. Roho iliniuma sio siri. Lakini sasa hivi baada ya kujua kumbe kuna watoto wazuri kabisa wanajua kuhudumia, wanajua malezi ya mwanamke ndani ya nyumba. Nimkumbuke wa nini?
Kaka.
Kaka. Sijawahi kumwazia. Hata wazo naye sina. Ex koma. Ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Unaweza ukampa dedication wimbo gani ex wako? Wimbo gani ausikilize?
We ex komwe lako. Hivyo nimemaliza.
Maneno basi ya mwisho kuongea hapa tunapomaliza.
Jamani, nawapenda sana. Nawadhamini sana.
Max zako, si ndio? Max zako, si ndio?
Nawapenda sana walionisikiliza.
Okay.
Mnaonisikiliza jamani, mnaonifuatilia hapa na pale, mnanisapoti, mnamsapoti Wabisabi, chaneli yake, nawapenda sana na tunawadhamini. Zaidi tutawaletea vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi zaidi. Bado tumevifunikia. Subiri tutaanza kufunua kimoja baada ya kingine. Tunawapenda sana. Endeleeni kutufuatilia kwenye chaneli yetu. Tunawapenda sana kuwadhamini. Jamani, mwa.
Yes, yes yo.